Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kikohozi cha kawaida na hata kinachozidi hadi kusababisha kutapika, unaweza kutumia mchanganyiko ufuatao. Changanya maji yale maji ya ndimu au ndimu ile unaikamua, unapata maji kama kijiko kimoja kile cha kulia chakula, asali vijiko viwili. Unachukua na maji ya kitunguu maji, unakamua ile unapata kama, yani unakiponda kisha unakamua unapata kijiko kimoja. Unatia na siki kama utapata ya zabibu au siki yoyote, lakini siki wastani wa kijiko kimoja. Ukishapata mchanganyiko wako unaukoroga vizuri, na baada ya hapo kwa mtu mzima anaweza akatumia wastani wa kijiko kimoja asubuhi na kijiko kimoja usiku, kile cha kulia chakula utatumia mpaka itakapoishia. Kwa mtoto ambaye ana, yani huyu ni mtu mzima kuanzia miaka 10, 12 kuendelea mpaka mtu mzima, lakini kuanzia miaka 9 kushuka chini mpaka kwenye miaka 5 anaweza akatumia kile kijiko hicho hicho cha kulia chakula akapunguza kidogo. Lakini kama ni chini ya miaka 5 inabidi atumie kale miaka 5 mpaka kufikia miaka 2 atatumia kile kijiko kidogo kabisa kile. Na kama itakuwa ni chini ya miaka 2 anaweza akachukua hicho kijiko kidogo, lakini akaongeza na maji kidogo, alafu ndio akanywa. Hii ndio itaweza kumsaidia. Kwa hiyo itategemea sasa ana umri gani. Wewe utaangalia umri wa mwanao, utampa kulingana na hivyo ambavyo anaendana. Insha Allah, Allah atafanya wepesi. Kama utampa hiyo ikawa haja inasumbua bado, tutaangalia, lakini kwanza hii atumie ndani ya wiki nzima mtindo huu inshallah.